Wapendwa watazamaji wetu, ni mimi Didimi Temu, mshauri wenu wa masuala ya ndoa, uchumba na mahusiano. Kwa furaha kubwa kabisa nawakaribisha wote katika vipindi vyetu kwenye akaunti ya Ndoa Kama Njia Panda. Leo tutakwenda kuangalia somo lenye kichwa cha habari, kanuni kuu mbili za msingi katika ndoa. Kanuni ya kwanza inahusu utii wa mke kwa mumewe, na kanuni ya pili inahusu upendo wa mume kwa mkewe. Na kabla ya kuendelea zaidi, wapendwa watazamaji wangu, tutakwenda kusoma neno la Mungu kuhusu kanuni hizi mbili. Kwanza tutakwenda kusoma kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi 24. Neno la Mungu linasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Hiyo ni kanuni ya utii wa mke kwa mumewe. Pia tutakwenda kusoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 na mstari wa 25. Hapa tutakwenda kuona kanuni ya upendo wa mume kwa mkewe. Neno la Mungu linasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Wapendwa watazamaji wangu, tumeona neno la Mungu likizungumzia juu ya kanuni hizo mbili kuu za msingi katika ndoa, ambako ni mume kumpenda mke wake na mke kumtii mumewe. Kabla ya kuendelea zaidi, wapendwa watazamaji wangu, nitaomba tutakwenda kuangalia kwa kifupi maana ya kanuni hizi mbili. Kwanza tutakwenda kuangalia maana ya kanuni hii ya mke kumtii mumewe. Inawezekana ziko maana kadhaa ambazo hata wewe unazijua, lakini kwa kwangu ambayo nimeifanyia utafiti, nitaomba nichukue nafasi hii niweze kukushirikisha. Mume au mke, samahani, mke kumtii mumewe ni tendo au utayari wa mke kuonyesha heshima, unyenyekevu na staa kwa mume wake katika hali zote. Ya mimi nimeona hiyo ndo maana ambayo nimechukua mimi ya kwamba utii wa mke kwa mumewe ni tendo au utayari wa mke kuonyesha heshima, unyenyekevu na staa kwa mumewe katika hali zote. Labda wakati huu tuende tukaangalie maana ya upendo wa mume kwa mkewe. Tunaweza tukasema upendo wa mume kwa mkewe ni tendo au tayari wa mume wa kujitoa katika kuanzisha, kuongoza na kukamilisha mambo yote mazuri kwa ajili ya mkewe na familia yake wakati wote. Nitairudia tena maana hii. Upendo wa mume kwa mkewe ni tendo au utayari wa mume wa kujitoa katika kuanzisha, kuongoza na kukamilisha mambo yote mazuri kwa ajili ya mkewe na familia yake wakati wote. Wapendwa watazamaji wangu, baada ya kuona maana hizo mbili za juu ya utii wa mke kwa mume na upendo wa mume kwa mkewe, wakati huu hebu tuangalie kwamba tunavyofahamu kanuni hizi mbili za utii wa mke kwa mumewe na upendo wa mume kwa mke wake ni kanuni ambazo zimewekwa na Mungu. Tunafahamu Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Mungu ndiye mwanzilishi wa taasisi hii ya muhimu sana ya ndoa. God is the author of marriage. Kwa hiyo Mungu alipoanzisha Taasisi hii ya ndoa aliona ya kwamba ndoa ili iweze kukaa vizuri, iweze kwenda vizuri, iweze kukua vizuri, akaiwekea kanuni. Ziko kanuni nyingi, lakini kanuni hizi mbili ni kanuni za msingi, na kanuni zingine zote zinahusiana na ndoa zote zinajenga juu ya kanuni hizi mbili za utii wa mke kwa mumewe na upendo wa mume kwa mke wake. Mungu aliona kwamba kanuni hizi mbili za upendo na utii lazima zitumike kwenye ndoa bila kujali hadhi au status za wanandoa, labda za kielimu, labda za kifedha, labda za kinafasi, labda za kimadaraka, labda hata ni za kihuduma. Kanuni hizi mbili lazima zitumike ili ndoa iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo Mungu katika hekima yake aliweka kanuni hizi mbili za utii wa mke kwa mumewe na upendo wa mume kwa mke wake kama kanuni za msingi ili ndoa iweze kuwa bora kama vile ambavyo Mungu alivyokusudia. Sasa inawezekana kwa sababu fulani fulani, kwa sababu za tukashindwa kuzitumia, kuziapply hizi kanuni mbili katika ndoa, kwa sababu na nataka tuangalie mambo ambayo katika dunia leo tunaishi yanasababisha wanandoa wengi wameshindwa kuzitumia hizi kanuni kwenye ndoa. Wameshindwa kuziapply. Mambo hayo ni kama vile hadhi mbalimbali walizonazo. Utakuta kwa mfano kama hadhi za kielimu, kama labda mume ana elimu kubwa, mume ni msomi, mume ana nafasi kubwa labda kazini, ni manager, ni mkurugenzi, labda hata labda utakuta labda mume ana nafasi kubwa hata katika huduma ya kimungu, labda ni askofu, ni mchungaji, ni nabii, ni mtume. Utakuta pia umashuhuri, labda mume au mke ana umashuhuri fulani, yeye ni superstar kwenye jamii, labda ni mwigizaji mashuhuri, ni mwimbaji mashuhuri, anafahamika. Hadhi hizo zimechangia kiasi kikubwa kwa watu kushindwa kuzitumia hizi kanuni za Mungu mbele za msingi kwenye ndoa na hivyo kuharibu ndoa. Nitatoa mfano. Kwa mfano utakuta labda mume ana cheo kikubwa, yeye ni mkurugenzi. Kwa hiyo akienda kwa mke wake anaona mimi ni mkurugenzi, siwezi kumpenda mke wangu, na mimi ni mtu mkubwa, siwezi kumpenda mke wangu, siwezi kumsamehe mke wangu. Hali kadhalika utakuta na hawezi kumpenda, unakuta mume hawezi kumpenda mke wake kama neno linavyoagiza. Na utakuta kwa mfano hali kadhalika kwa mke, labda mke naye ni msomi, mke labda ana fedha naye labda amepata kuwa mfanyabiashara mkubwa, amefanikiwa. Kwa hiyo anaona mimi siwezi kunyenyekea kwa mume wangu, siwezi kumtii mume wangu kwa sababu kama ni fedha, hata mimi na fedha, hata mimi na nafasi kubwa, mimi pia ni mkurugenzi kazini, mimi ni mfanyabiashara mashuhuri. Hali hiyo imechangia sana kuharibu ndoa nyingi. Mpendwa watazamaji wangu, Mungu alivyokusudia, hatuwezi kutanguliza mbele hadhi tulizonazo kwenye ndoa. Kwa mfano, kama mume, inawezekana mume na mke wameoana wakiwa watu wa kawaida tu. Baadaye kadiri walivyokwenda, mmoja amefanikiwa, labda mwanamke amefanikiwa zaidi, huenda amefanya biashara, amefanikiwa, amekuwa mfanyabiashara mkubwa, labda kazini amepandishwa cheo, amekuwa mkurugenzi. Sasa hapo ndio utagundua matatizo mengi yanaanza, changamoto kubwa zinaanza kwenye ndoa. Anaona sasa hivi mimi ni mkurugenzi na mimi nina fedha na uwezo mkubwa, kwa hiyo siwezi kumnyenyekea mume wangu tena, siwezi kumtii mume wangu tena. Hali hiyo imefanya kuharibu ndoa nyingi. Wapendwa watazamaji wangu, kumbuka Mungu alivyotengeneza ndoa, alitengeneza ndoa, hatuwezi kutanguliza hadhi tulizonazo kwenye ndoa. Kwa mfano, mme hawezi kwenda kwa mke wake kama mkurugenzi anapokutana naye, hawezi kwenda kwake kama askofu mkubwa. Anatakiwa mume anapokutana na mke wake, mke wake amuone huyu ni mume wangu kipenzi. Na hali kadhalika mke anapokutana na mume wake, mume wake anatakiwa amuone huyu ni mke wangu kipenzi.
Lakini mume asimuone mke wake kama anakutana na mkurugenzi wa kampuni fulani, mfanyabiashara mashuhuri, business woman mashuhuri. Hapana, tukitanguliza hadhi zetu mbele kwenye ndoa zitaharibu ndoa. Na bila shaka utakubaliana na mimi mpenzi mtazamaji wangu kwamba ziko baadhi ya ndoa za watu wengi mashuhuri, watu mashuhuri, masuperstar wengi, wafanya biashara wakubwa, ndoa nyingi za kwao zimeharibika, waimbaji mashuhuri, kwa sababu ya kutanguliza ule umashuhuri wao mbele ya kanuni hizi za Mungu za utii na upendo. Kwa sababu ya ule umashuhuri wao, ya hadhi zao na status yao kubwa kwenye jamii, wanashindwa kunyenyekeana, wanashindwa kupendana. Na wapendwa watazamaji wetu, wako watu wengine baada ya kusoma, kupata elimu kubwa, kupata labda fedha na kufanikiwa, wanaona kanuni hizi mbili za Mungu za msingi kama zimepitwa na wakati. Unakuta haswa mwanamke kama amefanikiwa, labda ana elimu kubwa, anaona labda huenda akiwa kwa sababu ana elimu, ana cheo kikubwa kazini, ni mfanyabiashara mashuhuri, basi hawezi tena kumnyenyekea mume wake, hawezi kumtii mume wake. Anaona kama kanuni hii imepitwa na wakati, anaona kama Mungu alianzisha kitu ambacho kimepitwa na wakati, na kwa kifupi anamuona kama Mungu amepitwa na wakati. Kwa maana hiyo imekuwa kikwazo hata kwa mambo yake mengine, hawezi kumwendea Mungu kwa sababu anamuona Mungu amepitwa na wakati. Wapendwa watazamaji wetu, swala hili linafanana na gari. Labda nitoe mfano wa gari moshi, treni. Treni imetengenezwa kupita kwenye reli, na haiwezekani leo tukatengeneza njia ya lami nzuri tukasema kwa sababu njia ya lami tumetengeneza nzuri basi tutaihamisha treni kutoka kwenye reli ije ipite kwenye lami. Haitawezekana. Hali kadhalika sisi kutokana na elimu tulizonazo, kutokana na labda na fedha na status mbalimbali ambazo tumezipata, hadhi kubwa kwenye jamii na vyeo tulivyo navyo, hatuwezi kuondoka kwenye kanuni hizi mbili za Mungu za msingi za utii na upendo, tukahamia kwenye fedha, tukahamia kwenye elimu badala ya hizi kanuni. Ndoa haitaenda. Ni sasa na treni haliwezi kutembea kwenye lami likaenda, lazima lipite kwenye njia yake ya reli. Kwa hiyo na ndoa lazima ipite kwenye utii kwa wa mke kwa mumewe na upendo wa mume kwa mke wake. Hiyo ni lazima. Jambo lingine ambalo tunaweza kwenda kuliangalia tukisoma kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 na mstari wa 33. Neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu linasema, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Neno la Mungu linasema wazi kwamba mke asikose kumstahi mumewe. Kumstahi mtu ni kumtunzia heshima yake. Natoa mfano. Katika dunia leo utakuta labda kwa mfano, labda mwanamke amefanikiwa, amepata cheo, mali, amekuwa na fedha zaidi ya mumewe, ameanza kujenga nyumba, labda amenunua na gari, kipato chake kimekuwa kubwa kuliko cha mume wake, basi anawatangazia ndugu, jamaa na marafiki wote kwamba unaona ile nyumba tunaojenga, ile nyumba ninajenga mimi, lile gari nimenunua mimi. Kwa hiyo tayari anakuwa kama amemdhalilisha mume wake. Unakuta hata mume akipita watu wanasema unamuona huyu mwanamume, huyu mume anaishi kwenye nyumba ya mwanamke, hata ile gari alilonalo ni mwanamke amenunua. Kwa hiyo huyu mwanamke amekosa kumstahi mumewe. Kuna ubaya gani wewe mwanamke, kwa kuwa mmeungana, mmeoana, mmekuwa mwili mmoja, kuna ubaya gani? Kwa nini usingesema tu kwa hekima kwamba tumejenga nyumba yetu, gari ulilonalo tumenunua kwa pamoja? Hakuna ubaya, ili umstahi mume wako. Wapendwa watazamaji wangu, napofikia mwisho, labda niendelee kusisitiza ya kwamba katika dunia ambayo tunaishi sasa hivi, ukumbuke kila binadamu ametokana na ndoa. Ndoa ndo mahali pekee ambako binadamu anapata nafasi ya kupata malezi na maadili ya msingi yaliyo mema. Hivyo ndoa ikiwa mbaya, basi tunasababisha hata watoto wanaotokana na ile ndoa na ile familia watakuwa watoto wabaya, watakuwa wana maadili mabaya. Haijalishi umepata elimu nzuri, haijalishi umepata fedha, zile fedha walizopata na elimu kubwa waliopata watakwenda kuitumia vibaya kwenye jamii yetu, kwa kuwa hawana maadili mazuri, kwa kuwa ndoa ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo wamepoteza maadili na wataharibu jamii na taifa letu kama ilivyo sasa. Basi nichukue nafasi hii nikushukuru mpendwa msikilizaji wangu ambao umetoa muda siku ya leo tukaweza kushiriki katika mafundisho haya. Hadi wakati mwingine, ni mimi mshauri wako wa mambo ya ndoa, uchumba na mahusiano, na kuaga kwa.
Heri ya kuonana tena na asante sana, na Mungu akubariki.